Inaonyesha huko mtaani mambo yalikuwa magumu sana, au maelewano yalikuwa magumu sana kati ya wadau wa muziki na Dudu Baya katika kuweka sawa kwamba jamani, mimi sasa hivi niko huru, nafanya kazi zangu za sanaa kama kawaida. Watu wakawa hawamuelewi bana, deals zikawa zinagoma kabisa kwenda upande wake. Sasa Dudu Baya akaona isiwe kesi bana, ngoja niongee na ndugu zangu Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, waweke wazi kwa umma kwamba mimi niko huru bana kufanya kazi za sanaa, kuliko hivi ambavyo watu wanashindwa kuniamini kwamba naendelea na kazi za sanaa kama kawaida. Unaambiwa Baraza la Sanaa lilimfutia adhabu yake Dudu Baya, lakini sasa ilikuwa ni kimya kimya, haikutangazwa. Kwa hivyo watu wakawa wanaogopa kama kufanya kazi na Dudu Baya. Though Dudu Baya hajasema kama watu walikuwa wanaogopa, ila anajiongeza tu kwamba huenda watu walikuwa wanaogopa kufanya naye kazi. Ndio maana akaandika barua nyingine ya kwenda kuwaomba BASATA waweke wazi kwamba yeye yuko huru sasa hivi kufanya kazi zake za sanaa. Na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA wameweka wazi kwamba Dudu Baya yuko huru kufanya kazi zake za sanaa, hivyo basi watu waendelee kufanya naye kazi kama kawaida. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, niko hapa kwa ajili ya kukupa story, lakini pia kukusomea barua ambayo imeandikwa na BASATA ili kuwaweka watu wazi kwamba wanaweza kufanya kazi na ndugu yetu Dudu Baya. Niko na Tecno Mobile Tanzania kuhakikisha tunakuletea hiki ambacho ninakuletea sasa hivi, lakini pia niko na Lifeline Technology ambao wao pia wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha wewe unaipata story hii kwa uzuri kabisa. Make sure unawafollow sasa hivi kupitia Instagram account yao, wanafahamika kama lifeline_tz. Kama nilivyokuambia bana, huenda kulikuwa na shida fulani fulani kwa Dudu Baya kuendelea kufanya kazi zake kama kawaida, na akaona isiwe tabu bana, ngoja nirudi kwa walezi wangu waweke utaratibu huu, yani waweke watu wazi kwamba mimi niko huru. Nahisi kama ilikuwa ni ngumu watu kuamini kwamba yuko huru, unamjua Dudu Baya karakta yake. Kwa hivyo huenda kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanaogopa kufanya naye kazi wakiamini kwamba adhabu yake bado ilikuwa inaendelea. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ambao wanafahamika kama basata.tanzania, wao wameweka barua ambayo inasomeka kama ifuatavyo: taarifa kwa umma. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limepokea ombi toka kwa msanii Godfrey Tumaini Dudu Baya, kwenye mabano wameandika Dudu Baya, kwa barua ya tarehe 23 ya mwezi wa 3 mwaka 2021 akiomba kutolewa ufafanuzi kwa umma juu ya yeye kuwa huru kujishughulisha na shughuli za sanaa. Msanii Godfrey Tumaini alifutiwa adhabu kwa barua ya tarehe 23 ya mwezi wa 7 mwaka 2020, kumbukumbu namba BST mkwaju GTN.D.05.12 mkwaju 25, baada ya kuwa ameomba radhi kwa waziri mwenye dhamana ya masuala ya sanaa kama ambavyo kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa za mwaka 2018 zilihitaji kufanya. Hivyo baraza linapenda kutaarifu umma kuwa wadau wote wa sanaa wanaruhusiwa kufanya kazi ama kushirikiana na msanii Dudu Baya kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia sekta ya sanaa hapa nchini. Aidha, baraza linawakumbusha wasanii na wadau wa sanaa nchini kufanya kazi kwa weledi, kuzingatia maadili na kuongeza ubunifu ili kuongeza tija kwenye tasnia. Sanaa ni kazi, tuikuze, tuilinde na tuithamini. Imetolewa na kaimu katibu mtendaji, sahihi yake imewekwa hapo, MS Mniko. So barua ndio hii hapo, imetolewa rasmi na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Jamani, kama kuna mtu alikuwa anaogopa kufanya kazi na Dudu Baya, kama kuna mtu ambaye alikuwa anatamani ampe show Dudu Baya lakini alikuwa anaogopa kwamba mwamba kafungiwa, jamani, wame made it clear kwamba mshikaji yupo huru, anaendelea na kazi za sanaa, lakini mnapofanya naye kazi za sanaa hizo hakikisheni mnafuata sheria bana. Hiyo ilikuwa ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Ni cheki Instagram sasa hivi kama Sarafina Jerry Official, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia usisahau kutucheki Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunafahamika kama Rick Media TZ. Hapa YouTube Rick Media. Uwe na wakati mzuri, God bless you, bye bye.